Nitoe shukrani zangu kwa serikali yetu kupitia kwako Mheshimiwa Waziri kwa miongozo bora ambayo imeliwezesha jeshi kupiga hatua mbalimbali za kimaendeleo, ikiwa ni pamoja na kuanzisha miradi katika kujali afya za wanajeshi, familia zao na wananchi kwa ujumla wake. Hospitali hii ni mfano mmojawapo wa jitihada za serikali kutoa huduma bora za tiba kwa jeshi. Kwa niaba ya maafisa, askari na watumishi wa umma wanaofanya kazi jeshini, naomba nitoe shukrani nyingi. Leo hii tumekusanyika hapa kushuhudia uzinduzi wa hii idara katika hospitali yetu ya Lugalo. Huduma hii ya kusafisha figo au damu itakuwa ni ya kwanza kuwepo jeshini tangu kuanzishwa kwake mwaka 1964. Katika kipindi chote hicho, wanajeshi wetu pamoja na familia zao wenye matatizo ya figo wamekuwa wakitibiwa kwenye hospitali za uraiani na nje ya nchi. Idara hii ya dialysis sasa itasaidia kuimarisha huduma za tiba kwa wanajeshi, familia zao na wananchi kwa ujumla. Wazo la kuanzisha idara hii lilitokana na changamoto mbalimbali kama nilivyokwisha sema, zilizokuwa zinajitokeza kwa wanajeshi wetu wenye matatizo ya figo wanapokwenda kutafuta huduma za matibabu katika hospitali za uraiani na nje ya nchi, ikiwa ni pamoja na kutumia gharama kubwa kupata huduma hiyo. Aidha, utegemezi katika hospitali ya Muhimbili umekuwa ukisababisha msongamano mkubwa sana wa huduma hiyo, msongamano uliosababisha usumbufu mkubwa na wakati mwingine vifo kwa wanajeshi na familia zao. Hivyo leo hii tunayo furaha kuipata huduma hii mahali hapa, maana msongamano uliokuwepo katika hospitali ya Muhimbili utapungua kwa kiasi fulani. Ujenzi, Mheshimiwa Waziri, wa jengo hili ulianza mwaka 2016 na kukamilika 2017 kwa gharama ya shilingi milioni 431,827,935. Baada ya jengo hilo kukamilika, tulianza mchakato wa kutafuta mashine bora za kusafishia damu ambazo umeziona Mheshimiwa Waziri, kutoka nchini Ujerumani kwa gharama ya shilingi milioni 633. Sasa zimefungwa rasmi na kuanza kutumika kwa majaribio baada ya kukamilika mafunzo kwa wataalamu wetu.